Ni miradi kadhaa ya maendeleo inayotekelezwa katika kaunti ya Embu ambapo viongozi wa eneo hilo wanataka wanakandarasi wenyeji kuhusishwa kikamilifu. Miongoni mwa miradi inayotekelezwa kwa wakati huu ni ujenzi wa uwanja wa michezo wa Embu ambao utaandaa sherehe za mwaka huu za Madaraka, ujenzi wa uwanja wa Njukiri, soko la kisasa, eneo la kiviwanda na kukarabatiwa kwa barabara za mashinani. Mwakilishi wadi wa Kirimari Ibrahim Swale alisema ingawa wanakandarasi wa sehemu hiyo hawana uwezo wa kutekeleza miradi mikubwa, wanaweza kupewa kandarasi ndogo ili nao wanufaike na miradi inayotekelezwa katika kaunti yao.
Hata kama sio contract, wafanyiwe kitu tunaita subcontracting, ili pia nao waweze kupata nafasi kufanya kazi katika miradi hii.
Aliongeza kuwa hatua hiyo itawafungulia njia ya kujiimarisha na pia kuhakikisha faida ya miradi hiyo inawaendea wenyeji.
Tuone kazi mingi pia zikipewa local contractors ili zile pesa ambazo zinakuja ziweze kufaidi watu wa Embu.
Mkuu wa kitengo cha uuzaji cha kampuni ya Eagle One Concrete and Machineries Limited Paul Gatimu alisema nyingi za kampuni za ujenzi za sehemu hiyo zimekuweko kwa muda mrefu, hivyo zina uwezo wa kujukumishwa katika miradi hiyo.
Eagle One tunajivunia sana kuwa that tuko na zile products zote contractors wamehitaji wakifanya kazi zao za barabara na ujenzi.
Aliendelea kusema kwamba ikiwa watapatiwa kandarasi basi nao watatoa ajira kwa vijana wasiokuwa na kazi.
Tumeona contractors wote hapa Embu wameensure that wakipata hiyo kazi locals ndio wanaajiriwa, hawabagui.
Mhudumu mmoja wa mashine ya kutandaza barabara ya kampuni moja ya sehemu hiyo Kezia Wachira alisema miradi inayoendelea kwa sasa imempa kipato cha kuisaidia familia yake.
So it's a good job. Siwezi sema ni kazi mbaya.
Aliwarai wasichana wafuatilie mafunzo ya kiufundi ambayo yataweza kuwapa ajira katika kampuni tofauti.
Naweza encourage the ladies wenye wako huko nje, mkuje tuendelee kufanya kazi and na hii kazi si mbaya.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.